Bana, mambo vipi bana, mimi ni Big Presenter Salvani Kanikani bana, anaripoti kutokea ChimnyengeOnline TV headquarters. Bana, leo bana, historia itaandikwa. Utaniuliza historia itaandikwa wapi? Bana, historia itaandikwa sehemu moja tu pale Cote d'Ivoire nchini Ivory Coast, ambapo leo bana fainali itapigika pale, fainali kati ya Nigeria dhidi ya Cote d'Ivoire, yani Ivory Coast. Sasa hii fainali bana ni fainali kali kubwa sana duniani kutokea, maana hii fainali ni fainali ya AFCON. AFCON wengi tunajua kirefu chake. AFCON kirefu chake ni Africa Cup of Nations, yani katika Afrika kuna mashindano yale ya mataifa yanachuana, kuna kombe, ukifika mpaka fainali unapewa kombe na kibunda, mambo kama hayo. Sasa katika mwaka ambao umekuwa mwaka wa mapinduzi katika AFCON ya mwaka huu ni kwamba zile timu ambazo zilikuwa zimeshinda mara kwa mara AFCON zimetolewa, huwezi amini. Huwezi kuamini, nchi kama Egypt imetolewa, nchi kama Senegal imetolewa, nchi kama Algeria imetolewa na Senegal alipewa moyo kwamba yani watu walikuwa wanaamini kama Senegal lazima achukue, ila Senegal akatolewa na mwenyeji wake, mwenyeji wa mashindano hayo Cote d'Ivoire, kwa njia ya mikwaju ya penalty. Sasa pia Cote d'Ivoire kama Cote d'Ivoire pia mpaka akafika fainali yeye alifuzu 16 bora mara baada ya alipitia mlango wa nyuma bana, ule mfumo ama ile system ambayo inajulikana kama sheria ambayo inaitwa best loser. Alipita kupitia mgongo wa mtu, mwisho wa siku akafika mpaka fainali, na leo saa 2 kamili usiku bana ni fainali kubwa dhidi kati ya Nigeria dhidi ya Cote d'Ivoire, yani Ivory Coast. Bana, hii fainali itakipiga kule Nigeria, kule Cote d'Ivoire katika uwanja unajulikana kama Alassane Ouattara Olympic Stadium kule Abidjan, Ivory Coast. Mida ni kuanzia saa 2 kamili za usiku. Bana, hii ni kwa leo tu, niite Big Presenter Salvani Kanikani. Bana, vipi maoni yako kuhusu hii fainali dhidi ya Nigeria na Ivory Coast? Nini maoni yako? Au nani unaona anashinda? Nani atanyanyua makwapa juu leo, Nigeria au Cote d'Ivoire, ambaye yeye Cote d'Ivoire ndio mwenyeji wa michuano hii AFCON kwa
Cha kukumbusha ni kwamba jana ilipigwa mechi kali ya kumtafuta mshindi wa tatu AFCON. Ilipigwa pale kule kule Cote d'Ivoire nchini Ivory Coast. Ilipigwa mechi kati ya South Africa dhidi ya Congo. Mshindi akawa South Africa Bafana Bafana dhidi ya kushinda dhidi ya Bafana Bafana. Penalti zilikuwa ni 5-6. Bana, ni kwa leo tunasema hala.